Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundhira basan shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Sana TV, kwa majina naitwa Dr. Omary Mwangaza. Tumeanza kipindi cha afya ambacho kwa leo tutaanza na utangulizi wa ugonjwa wa shinikizo la damu au pressure. Labda tutataka kufahamu pressure au shinikizo la damu ni kitu gani. Tutataka kufahamu athari yake katika jamii ni kiwango gani. Tutataka kufahamu vipi basi tunaweza kujikinga na huu ugonjwa. Haya yote tutayazungumza kadri muda unavyotupasa na kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Kwa hiyo shinikizo la damu ni ugonjwa ambao unatengeneza force katika kuta za mishipa ya damu mikubwa inaitwa artery. Shinikizo la damu hili huwa kila mwaka dunia inaadhimisha siku maalum ya shinikizo la damu. Katika mwaka uliopita, mwaka 2019, tarehe 17 mwezi wa 5, dunia iliadhimisha siku ya shinikizo la damu ambapo kila mwaka inaadhimishwa. Katika mwaka huo kauli mbiu ilikuwa kila mmoja afahamu namba yake. Na hakika kila mmoja akifahamu namba yake, ambayo tunasema kwa kitaalam know your number, basi itatupelekea kuwa katika sehemu nafasi nzuri ya kujitambua na kuchukua maamuzi mapema kabla ya madhara yatakayojitokeza. Kwani kulingana na data za kilimwengu ni kwamba watu bilioni 1.13 wanaugua shinikizo la damu. Na wengi katika watu unakuta hawajifahamu. Lakini mbaya zaidi, ugonjwa huu unaitwa silent killer. Bi maana ni ugonjwa unaua bila wewe kujifahamu. Lakini mbaya zaidi, unapelekea kuleta madhara katika viungo vyetu au organi za mwili ambazo ni zile ambazo zinafanya kazi muhimu sana kama vile moyo, ubongo, figo. Hizi ndizo sehemu ambazo zinapata athari sana kwa ugonjwa huu wa shinikizo la damu. Ndugu zanguni, katika watu watano wanaume utakuta mmoja ana shinikizo la damu. Katika watu wawili au mmoja kwa wanawake watano, wanne, utakuta huyu mtu anapata, mwanamke anapata shinikizo, anakuwa na shinikizo la damu. Lakini shinikizo la damu hili, kauli mbiu tunahitaji kwa kufikia mwaka 2000, ilidhaniwa kwamba kwa kufikia mwaka 2015 shinikizo la damu litakuwa limepungua kwa asilimia 25. Hii ndio kauli mbiu ambayo iliwekewa kama mikakati. Tukumbuke kwamba Afrika tuna tatizo hili zaidi ya wenzetu walioendelea. Nchi za chini ambazo tunaita developing country, middle income country au low income country ndio zinakumbwa na tatizo hili zaidi kuliko nchi za wenzetu zilizoendelea. Katika Swala zima linalohusu shinikizo la damu, tukumbuke ya kwamba hili tatizo la shinikizo la damu lina vitu viwili katika pressure. Kuna sehemu inaitwa systolic, kuna sehemu inaitwa diastolic. Pressure ya juu, pressure ya chini. Ili tuseme pressure ya juu ni pale ambapo moyo unadunda, na ili tuseme pressure ya chini basi ni pale ambapo moyo umetulia, umerelax. Hapa ndipo mahali tunasema ya kwamba kuna pressure ya juu na pressure ya chini. Na ikiwa tutakuambia kwamba wewe una tatizo la shinikizo la damu, ni pale ambapo tukikipima pressure yako ni zaidi au ni sawa na pressure ya juu kuwa 140 na ya chini kuwa sawa au zaidi ya 90. Ikiwa umepimwa pressure hii ukaambiwa pressure yako ni iko zaidi ya 140 ya juu na ya chini zaidi ya sawa na 90, basi wewe una shinikizo la damu tunaita grade 1, ambao hapo hutakiwi uhofu. Kuna namna utaelezwa taratibu za kufanya. Lakini kabla hatujafika huko, kwa sababu tutaendelea kuelezana, ndugu zanguni, mwaka 2016 Shirika la Afya Ulimwenguni liliweka malengo ya jinsi ya kutatua matatizo ya moyo. Katika malengo hayo liliyojiwekea, kwa kuwa kila mwaka kuna siku maalum ya kuadhimisha siku ya moyo ulimwenguni ambayo ni tarehe 29 mwezi wa 9 kila mwaka, basi walijiwekea mambo ya kufanya, kuzingatia. Katika mambo hayo, kitu kikubwa cha kwanza kulingana na neno lenyewe heart, neno H lilipewa maamuzi fulani. Neno H la kwanza kama heart kwanza H likaambiwa kwa watu weke neno healthy lifestyle counseling, bi maana watu waishi katika maisha ya kupewa elimu ya counseling, kushauriwa kuhusu lifestyle ya kiafya. Na leo nitakita hapo kwenye lifestyle ya kiafya ili tuweze kutatua haya matatizo ambayo yanasumbua ulimwenguni. Kabla sijaendelea mbele, nikupeni scenario ya mtu ambaye amepatwa na msiba au amefiwa na mzazi wake kwa hili tatizo la shinikizo la damu. Ilikuwaje? Alinitumia message na message ipo nayo. Ilikuwa siku za karibuni juzi, wiki iliyopita, ambapo kijana huyo sijui alipata wapi namba yangu, lakini alinipigia simu. Dokta, unasali katika msikiti wetu, kwa hiyo mimi nina tatizo. Na yeye, tatizo gani? Mama yangu anaumwa sana, na katika kuumwa kwake tumempeleka hospitali, presha yake ikaonekana iko 210 kwa 112. Lakini amechoka vile vile, na hospitali tuliyompeleka alitibiwa tu akarudi nyumbani. Kisha sasa tunataka utusaidie tumlete kwako. Sio mimi sina hospitali, kwa sababu mimi ni Municipal Clinical Service Coordinator wa manispaa, nasimamia ubora wa tiba wa manispaa ya Kinondoni. Niko ofisi ya mganga mkuu wa manispaa. Sasa kwa hiyo niko karibu na kituo cha afya cha Magomeni na muda mwingi na hudumia hao wagonjwa. Basi akataka amlete mama yake ili nimtibie, lakini nikamwambia kwa presha hiyo na kwa hali hiyo anatakiwa umpeleke hospitali mara moja. Kwa kweli ilikuwa ni usiku, ni jioni, mimi nilikuwa nishaondoka. Yule bwana, na nikamwambia kabisa mpeleke Amana, kwa sababu alinipigia akijitambulisha kwamba yuko Ilala. Basi mpeleke mama Amana, kwa presha hiyo anahitajika, na ndio maneno ya nukuu niliyoandika kwenye message, kwa sababu huyo anahitajika kulazwa na kuwa karibu na madaktari, kwani presha hiyo ni kubwa na inaweza kusababishia tatizo ambalo hatuwezi kulitegemea. Yule bwana akasema, bwana, mimi nitamleta kwako kesho. Basi tukamaliza tuseme inshallah inshallah, tulimalizia hivyo nikitegemea kesho asubuhi atamleta. Akakataa kumpeleka mama yake kulingana nilivyomuelezea. Hatimaye kesho yake asubuhi nikawa niko katika shughuli zangu, nilitegemea labda atanipigia atamleta, lakini kwenye majira ya saa 5 kuelekea saa 6 ananipigia simu, ananiambia, dokta, hatujaja na nimenyamaza kwa sababu mama amefariki usiku, asubuhi ya kuamkia, usiku wa kuamkia asubuhi hiyo ya kesho yake tunaonana asubuhi, mamake amefariki tena amefia nyumbani. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa scenario kama hii imenipa picha ya kwamba jamii inahitaji elimu na elimu hiyo izidi kuzingatia maagizo ya wataalamu. Hata katika Qur'an tunaambiwa tufuate wataalamu, wanazuoni wanavyotueleza, huenda ikapatikana faida. Hatusemi kwamba labda asingefariki, lakini huenda angepata ushauri ule, angefuata, huenda ingempelekea yule mama labda akapata, akaendelea kuwepo. Kwa hiyo vifo kama hivi vinatokea na ni vingi katika jamii. Napenda nichukue nafasi hii, ndugu zangu watazamaji, tuweze kuzingatia sana maagizo na ushauri. Ndiposa nimechukua nafasi hii kipindi hiki, kadri Mungu atakavyotujalia inshallah, basi tutafikia pahala ambapo huenda jamii itapata ufahamu wa hili swala zima la shinikizo la damu na maradhi mengine ambayo tutakuwa tunayazungumzia. Ndugu zanguni, kwa kuwa uko nyumbani, ningependa nimalizie kwa utaratibu wa namna gani utajipima mwenyewe shinikizo la damu, kwa sababu tunaenda na kitu kinachoita know your number, fahamu namba zako. Ikiwa unataka kujipima au kupimwa presha nyumbani au kituo chochote utakachokwenda ili upimwe presha, uzingatie yafuatayo. Uzingatie yafuatayo. Kwanza, ukae kwenye kiti vizuri na uhakikishe miguu yako imegusa, imekanyaga chini, alafu kuna sehemu mgongo wako umeegemea. Ukae hivyo. Kisha ukikaa hivyo umetulia, lakini kabla ya kukaa, utakapofika sehemu ambayo unataka kupima pressure, kwanza kabisa upumzike dakika 1 hadi 3. Usiende tu umekaa umefika na kuanza kupima, hapana. Upumzishwe dakika 1 hadi 3. Kisha ikiwa umebanwa na mkojo au kibofu kimejaa cha mkojo, basi nenda kajistiri. Lakini vile vile ikiwa umekunywa kahawa au umekimbia au umevuta sigara, unahitajika upumzike dakika 30 ziishe ndiposa uweze kupimwa pressure. Hata hivyo unahitajika urelax, usiwe na mawazo. Lakini vile vile usiongee wakati unapimwa pressure. Pale ushakaa kwenye kiti, utulie kimya, daktari akupime au mpimaji akupime. Lakini juu ya hilo, pressure mara moja at once isikupelekee ukaambiwa una shinikizo la damu. Hapana, arudie mara tatu kwa kadri, arudie mara tatu kukupima kwa interval ya dakika 1. Akupime mara ya kwanza, ipite dakika 1, akupime mara ya pili, ipite dakika 1, akupime mara ya tatu. Kisha wakati huo anapima huku kulia na kushoto alternatives, alafu hizo measurement tatu za pressure ndio angalie sasa ni wapi ambapo labda atasema sasa hii iko kati na kati ndio sahihi kwako. Hapa Tutakwambia sasa kipimo hicho ni sahihi kama kimezingatia hizo sharti. Lakini pamoja na hayo, mkono ukiuweka lazima ukae hivi. Lazima mkono ukae hivi na umerelax kwenye meza, sio mkono uko juu anaushika hivi. Mkono umerelax juu ya meza, umekaa hivi umerelax, na hapa hakuna nguo yoyote. Usipimwe pressure juu ya nguo, kwa sababu nimefika hata vituo vingine unakuta kwa sababu ni mama, basi yule bwana anayempima anaona kwa sababu ni wa kiume hataki kuitoa ile nguo, anampima vile vile. Hii itakuwa haikupi pressure ambayo ni stahiki kwako. Jamani, haya yazingatiwe. Akizingatiwa haya, kisha ukaambiwa kuwa pressure yako ni kiasi gani, basi hiyo namba ya pressure yako ukae nayo, uwe unakuwa unarudia unatizama pressure yako mara kwa mara, hatimaye utajikuta wewe ni mtu ambaye unafuatilia afya yako. Tukumbuke, afya ndio msingi wa kila kitu. Ikiwa afya imedhoofika, basi mambo mengine yanayofuatia, kwanza ibada itakushinda kwa uhakika wake, na mambo yako ya kidunia, ya riziki, ya haki vile vile yatakushinda. Ndugu zangu ni katika imani na watazamaji kwa ujumla, niseme tu, ikiwa una shinikizo la damu, 50% ya watu wanapata tatizo la moyo. Kwa hiyo ikiwa una shinikizo la damu na kwa kuwa hufahamu kuwa una shinikizo la damu, basi huenda moyo ushadhurika, na hapa ndio panakuwa na matatizo. Lakini niseme tunafanya nini kwetu Kinondoni? Kwa sasa nimeanzisha taratibu kwamba kila mgonjwa anayeenda katika kituo chochote katika manispaa ya Kinondoni anapimwa pressure. Ikiwa pressure yake iko juu, ataulizwa maswali yafuatayo. Je, ulikuwa unajifahamu? Kama hajifahamu, basi tunamweka kuwa ni mgonjwa mpya. Na kama anajifahamu, tunamuuliza, je, ulikuwa unatumia dawa? Majibu yatakuwa mawili, anatumia au hatumii. Ikiwa hatumii, tutamwanzishia dawa. Ikiwa alikuwa anatumia dawa, tutamuuliza ulikuwa unatumia dawa gani? Hizo dawa tutazinoti. Kisha haya yatatusaidia kumfuatilia, je, katika kipindi alichotumia dawa, dawa zimemsaidia au hazijamsaidia? Tumbadilishie dawa, tumpe elimu ya afya, tumkansel vipi aishi ili aondo mwisho wa siku aondokane na shinikizo la damu. Na hii ni taratibu, kila Ijumaa tunakusanya data ili Mwenyezi Mungu akijalia, hata mwaka ujao siku ya shinikizo la damu tunaweza kuitana wote wale wenye shinikizo la damu, tukafanya kampeni ikaonekana, tukabadilisha jamii katika usawa huo, tukaangalia, tukapima mafanikio, kwa sababu tunataka tupate mafanikio mazuri, watokee watu walikuwa na shinikizo la damu na wamepona na wanaleta usahihi katika jamii, na jamii inakuwa katika sehemu nzuri sana. Jamani, nisiwapoteze muda sana. Yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanyia wepesi, na ikumbukwe halazimishwi mtu katika utendaji wanayoyasema, kwani hata ndani ya Al-Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Ahzab sura ya 33, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ewe mtume, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, tumekutuma kufanya nini? Kwa ajili ya kubashiri, kuonya na kutahadharisha. Wadaian ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, na uwaite kuendea njia ya Mwenyezi Mungu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, si kwa idhini yake mtume. Mtume yeye kufikisha, na mimi kazi yangu ni kufikisha, kutoa elimu ili watakaozingatia wazingatie kwa vitendo. Yote tunamrushia Mwenyezi Mungu atujalie, aweze kutujalia kuwa miongoni mwa watu wanaozingatia, tukifahamu kwamba moyo ni sehemu ya kiungo ambacho kinatujalia katika ufahamu wa kufahamu mambo mazuri na kuyatekeleza, na maovu au mabaya na Na kuyatenga. Kwa kuwa Afrika, kwa kuwa sisi nchi za kimaskini tunashughulishwa sana hili tatizo, na ulipata ripoti ya Amerika kwamba wengi wanaokufa ni Black America kwa sababu wanaandamwa na maradhi ya moyo, ya pressure, kulingana na tatizo la corona ambalo limetokea katika dunia yetu sasa hivi. Kwa hiyo maradhi haya ambayo ni silent killer disease yamekuwa ni shida katika jamii, na kuombeni tuchukue nafasi ya kuzingatia nitakayokuwa yasema ili tufikie mwafaka wa namna gani tunaweza kuondokana na matatizo haya. Wa hadha salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.